Mtazamaji wa Wasafi Media, bado tunaendelea kulifuatilia tukio hili ambalo bado limeleta majonzi makubwa kwa wakazi wa eneo hili. Na sasa nimemtafuta mtoto wa familia ambapo tukio lilipotokea na yeye limemhusu sana sana sana, na yuko kwenye hali nzuri, lakini amekubali kuzungumza na mimi ili aeleze hili tukio namna ambavyo liliweza kuwa. Brother, pole sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abel Festo Maganga.
Ni mtoto wa ngapi kwenye familia?
Mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza. Sawa, una umri gani?
Familia
Una umri gani?
Na miaka 23.
Okay. Familia yako inaitwaje?
Familia yangu ni mama yangu anaitwa Maria Joseph na babangu anaitwa Festo Maganga.
Sawa, hebu tuambie wakati tukio linatokea ulikuwa wapi?
Mimi kazi yangu huwa nafanya kazi ya bodaboda. Ni tukio linatokea nilikuwepo kijiweni.
Okay. Kwa hiyo kapigiwa tu simu ndo kaja hapa ghafla.
Kuna mtu alipigia simu akauliza nyumbani umeachaje? Sasa nimeacha tu vizuri. Na asubuhi mimi sijaonana na wazee. Mzee tu mimi nilikuwepo ndani, mzee alikuja pale ambapo sehemu tunalaga pale. Akawa anamuita mdogo wangu yule. Akasema leo unaenda kanipokee kuchunga leo. Dogo akaongea na dogo pale. Mimi nikaacha nikachukua maji nikaenda kuoga kule.
Okay. Kulikuwa na matatizo yote ya kifamilia pengine ulianza kuyaonaona hivi?
Matatizo ya kifamilia yapo.
Okay.
Mara nyingi sana nikija huku kuwasalimia wazee, maza ananipa malalamiko.
Alikuwa akikwambia nini haswa?
Yaani anakuja hapo ananiambia babako kila siku ananinyanyasa, ananitukana.
Okay.
Na nimewahi kusolve matatizo mengi sana hapo. Nimesolve sana matatizo ya kifamilia.
Sawa sawa.
Na kuna siku moja jana nilikuja tena nikapokea lalamiko tena. Nikasema nitalisolve hili.
Kabla hujakaa nalo ndo hili limetokea. Wewe uishi kwenye nyumba
Huwa nakujaga naishi nyumba ile pale, nyumba ile pale.
hiyo ambayo imetokea tukio au kwa nyuma kuna nyumba nyingine?
Ah, kwa nyuma.
Okay. Sawa. Na mama alichokuwa kikisema haswa, manyanyaso ya namna gani ambayo mzee alikuwa akimfanyia?
Yaani huwa anamfuatia, yani hususan tuseme wivu wa mapenzi, wivu wa kimapenzi.
Mzee wako ana umri wa miaka mingapi?
Nahisi atakuwa kwenye, ngoja nikumbuke vizuri. Nahisi kama atakuwa kafikisha kama sio 57 60.
Na mama?
Mama atakuwa na miaka 30 42.
Okay. Sawa.
Nahisi atakuwa na 42.
Sawa, na ulipofika hapa pengine nini haswa ulichokiona?
Nilikuja hapo, nilikuja na pikipiki yangu nikaipaki pale, nikaja moja kwa moja hapa eneo la tukio, nikaja nikaangalia, nikakuta ndio tukio lishatokea.
Bibi na mama wote wakiwa wamelala.
Wote wakiwa wamelala.
Na alitumia kitu gani ambacho kimefanya hayo mauaji?
Nahisi itakuwa kisu, maana sijachunguza vizuri. Nahisi itakuwa kisu.
Ni kweli mzee wako alikuwa ni askari jeshi? Alistaafu mwaka gani?
Alistaafu mwaka 1998.
Okay. Na anatambulika kwa jina hilo la Mjeshi.
Kwa huku mtaani. Ila ambapo alikuwa anatumia kazini alikuwa anaitwa Festo Maganga Chilobe.
Okay. Aise, pole sana.
Asante.
Kwa hiyo sasa hivi mzee yuko wapi?
Mzee sijapata taarifa yake.
Mpaka sasa hivi.
Sijajua yupo wapi.
Okay. Pole sana aise.
Asante.
Haya bwana.
Haya poa.
Naam, mtazamaji, huyo ni mtoto wa familia hii ambapo tukio lilipotokea, ameeleza na ametoa vidokezo baadhi tu kwamba alikuwa akisuluhisha changamoto mbalimbali za kifamilia ambazo zilikuwa zikitokea, na mojawapo mama alikuwa akilalamika kwamba akinyanyaswa na mzee ambaye inadaiwa ndiye ambaye ametekeleza hilo tukio. Sasa kwa kubwa zaidi tunajaribu pia kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno ili atupatie taarifa kwa kubwa zaidi, lakini nimempigia simu ameniambia wanaendelea kufanya uchunguzi zaidi ili wakamilishe taarifa zao, na akishapata hiyo taarifa basi atanipatia majibu, kisha nitayaleta kwako mtazamaji ili uweze kujua sababu iliyopelekea hii familia leo hii kusambaratika namna hii na kuacha watoto wakiwa wenyewe. Nafaa kufahamu kwamba bibi amefariki, mama amefariki, na huyo mzee naye ambaye jina lake maarufu eneo hili anaitwa Mjeshi, kuna mahali pia yupo amelala mauti baada tu wananchi wenye hasira kali kutekeleza tukio hilo. Ndivyo taarifa Ya eneo hili inavyosema. Endelea kutufuatilia zaidi, nimekujuza kuhusiana na Kamanda Martin Otieno, atarejea na sisi kwa ajili ya kutuambia hili tukio namna ambavyo lilivyotokea na chanzo cha mauaji haya.